Hii kuweza kuzungumzia nukta ambayo ndugu zangu wameigusia. Mimi sitazungumza sana, lakini naomba niiseme wazi. Unajua ni kwamba maneno ya wazi ndiyo ambayo yatafanya tufike tunakoenda. Sijui niseme ndio shaanza kuongea au ndio MC. Nianze Himdi. Amma baad. Maneno ya wazi ndiyo yatafanya twende tunakofika. Mmoja miongoni mwa wema ambao wametangulia anasema, ma raaitu man nasahani illa idha qala fi wajhi ma akrahu. Anasema sijaona mtu ameni advise, amenipa nasaha, akaniongoza, isipokuwa wakati akiniambia usoni mwangu neno ambalo linaweza kuniumiza.
Yaani hizi joto ninazo mimi hapa, lakini zinachukua huko, zinachukua huko,
Tumefahamiana?
inachukua huko.
Sijasema anamsema hadharani kwa watu, namaanisha anaweza kumface na akamwambia kwamba hii ni haki na hii ni batil, hii ni sahihi na hii ni makosa. Waislamu tunafahamiana. Sasa sisi kazi ambayo tunaifanya ya dawa, kuna vitu ambavyo ni lazima tuviseme wazi, wa kupenda apende, wa kuchukia achukie. Miongoni mwa mambo hayo ni kufahamisha Waislamu uhusiano wa mali na dawa. Sasa tukisema kwamba pesa ambazo tuko nazo, majumba ambayo tuko nayo, magari ambayo tuko nayo, akaunti ambazo zimejaa kwenye bank, kama ni wanyama ambao Allah ametupa, kama ni chochote ambacho kinatuhusu sisi, ni sehemu katika dawa. Yaani mtu asiwe akiona tunazungumza dawa asahau pesa kwamba ziko ndani ya dawa. Tukizungumza kuhusu dawa akasahau kwamba nyumba yake inahusika katika dawa. Tukizungumza kuhusu dawa inamaanisha kwamba kama yeye yuko na wanyama, kama yuko na mashamba, yuko na plots, zinahusika katika dawa. Tunafahamiana? Si vizuri niseme haraka, lakini chairman atakuja kusema ya kwamba mzee wetu ambaye nashindwa kuongea bila kumtaja, Mzee Ali Nurain, Allah muhifadhi, yeye kutoa hii sehemu yake na kukajengwa kituo cha dawa, ameshiriki sehemu kubwa katika dawa, na tuna uhakika kwa sababu Allah ameahidi wanaotenda mema wanalipwa, ya kwamba siku ya Kiyama atapata sehemu yake katika janna kwa hii sehemu ambayo ameitoa, kwa sababu ni sehemu katika mali yake. Lakini ni kwa sababu nimeona siwezi kujizuia, nibidi niseme. Chairman atasema mengi, na sio kutoa tu kwamba amesema jengeni. Mtu ambaye anamiliki mali yake mwenyewe akaweza kutoka na vijana kama sisi akaenda mpaka kwa lawyer kwenda kuweka sign ya kwamba hii sehemu nimeitoa kwa ajili ya Allah, mnaona ni kitu chepesi hivi? Nawaambia, mnaona ni kitu chepesi? Shekhe, ni wangapi ambao wametoa ardhi tena kubwa na misikiti ikajengwa, baadaye wakapiga makona wakasema sisi hatukutoa? Ni wangapi ambao wamejenga misikiti katika ardhi za watu, baadaye misikiti ikavunjwa? Sasa ndio maana tunawaambia Waislamu haya mambo sisi tukiyasema tunajaribu kuzuia nafsi zetu, lakini tunajua nyoyo zetu ziko na maumivu kiasi gani. Subhanallah. Mali ambazo uko nazo ikiwa ndizo zinakudanganya ukasahau ya kwamba dawa haiendi isipokuwa mpaka mali zihusike, wewe unajisahau, wewe unajisahau. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an, sehemu yoyote ambako ametaja janna, sehemu yoyote ambako ametaja mafanikio, anataja matendo na mali zinatajwa ndani yake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ishtara, lugha ishtara ina maana amenunua, ina maana Allah subhanahu wa ta'ala amenunua. Tazama matumizi ya Qur'an. Ishtara minal mu'minina, amenunua kutoka kwa waumini, anfusahum, nafsi zao, Wa amwalahum, na mali zao. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayeuza, ndiye ambaye anauza. Anauza nini? Allah anauza janna. Anayenunua janna ni nani? Ni muumini. Anainunua kupitia nini? Kupitia nafsi yake na mali yake. Sasa wewe tukikwambia kwamba toa mali kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukatuona misikitini tunazungumza toa mali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wadhani kwamba sisi tunafanya drama. Hii si drama. Sisi tunamaanisha Muislamu na mali zake. Almuslim idha aslama, wakati mtu akisilimu, hasilimu yeye peke yake, la yuslimu ma'a malihi, anasilimu yeye pamoja na mali zake. Ikiwa inamaanisha kwamba kama mali zake zilikuwa ziko na uovu ndani ambao hauhusiani na haki za binadamu, sio kwamba alikuwa ni mporaji, hakuwa anapiga watu mapanga, hakuwa anavunja banki akichukua mali, anajua hizi ni mali, nimefanya biashara. Mfano kama mfano riba, mtu amesilimu na alikuwa anafanya biashara mfano ya riba. Fa idha aslama, wakati anasilimu, yuslimu ma'a malihi, anasilimu pamoja na mali zake, anasilimu pamoja na magari yake, anasilimu pamoja na majumba yake, anasilimu pamoja na vifaa vyake vyote, all his properties, mali zake zote ambazo yuko nazo zote zinahesabiwa kwamba zenyewe pia zimesilimu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hizo mali ni sehemu katika maisha yake, na kusilimu kwake mali zinahusika. Ndiyo maana ya Uislamu unazungumza pamoja na mali. Ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum. Kitu cha kwanza Allah subhanahu wa ta'ala ametanguliza mali, wa anfusikum, na nafsi zenu. Vice chairman hapa ametaja hadithi akasema, Mtume amesema, man jahaza ghaziyan fahuwa fi sabilillah, mtu ambaye ananiandaa mimi niende dawa. Hii hadithi muifahamu vizuri, sikizeni vizuri hadithi hii. Ambaye ananiandaa mimi niende dawa, yeye ana biashara zake, ana maduka yake anahitaji kuyasimamia, yuko na mahesabu yake ya kibiashara, akaniandaa mimi, akanipa gari, akaniandaa mimi, akaandaa sehemu ambako naelekea, akanipatia pesa za kwenda dawa, sio shilingi 100, nataka tufahamu, anipe pesa za kwenda dawa, fahuwa fi sabilillah, naye anahesabiwa ameenda dawa fi sabilillah. Sasa ukiona mimi ninasimama au ndugu zangu hawa Allah wahifadhi wanasimama, Waislamu tunahitajika kwenda dawa sehemu fulani, na ikawa wana nia safi, wana plani safi, target safi, wewe unaanza kupiga mahesabu, unaingiza mkono kulia, unatoa kushoto, mifuko yote unatafuta shilingi 150 ya kuongeza hapo mchango wa kwenda dawa. Wewe unamfanyia Allah vitimbi, lakini usisahau unajifanyia vitimbi wewe, kwa sababu haina haja tuanze kukuimbia nyimbo ambazo zinaimbwa kwenye sehemu nyingine za ibada. Sisi hata kuimbia maneno haya, toa ndugu, toa ndugu ulicho nacho, Mungu anakuona mpaka mfukoni. Taka mpaka tukwambie maneno haya? Wewe hujui nafsi yako kwamba wewe una pesa kiasi gani? Wewe hujui nafsi yako unamiliki mali kiasi gani? Wewe wakati ukiambia toa mali kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala unafikiria nini? Kama una wasiwasi na mimi ambaye nimekuambia, tafuta mtu ambaye anaweza akakupa ushahidi kwamba hizo mali kweli zinahitajika. Ukipata uhakika zinahitajika, toa mali zako kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana leo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu wameniambia, jamani, kwenye ratiba kulikuwa na harambee. Sasa kwa sababu watu ambao wameatendi ni idadi chache, haina haja ya kusema harambee. Mimi nimeambia nitaisema hata kama hamjanipa ruhusa. Harambee ipo, fahamiana, kwa sababu Allah amesema kama min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah wallahu ma'as sabirin.